Kwa majina naitwa Fredrick Emmanuel Evariste na ni kapteni wa Amazing Fitness.
Kapteni, tuambie mchezo ulikuwaje kwa upande wenu?
Kwa upande wetu sisi bwana, mchezo ulikuwa mgumu. Ukiangalia jamaa wenyewe nao wamekazika kweli kweli. Ila tunamshukuru Mungu kwa kuongoza goli 1-0. Hapa kilichobaki ni maandalizi ya mchezo ujao tu basi. Tunajipanga maandalizi ya mchezo ujao. Kitu kikubwa ambacho nilikuwa nawaambia ni kukazika sana na kucheza kwa kujitolea, kucheza kwa moyo wa kujitolea. Na ndio kitu kilichopelekea ushindi wa leo.
Kwa majina naitwa Benedict Sambagi, ni kocha wa Amazing Fitness FC. Yeah.
Siri ya ushindi wa leo kocha ni nini hasa?
Ni maandalizi tu, tulijipanga kushinda, tunashukuru Mungu tumeshinda, japo mchezo ulikuwa mgumu. Tumecheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tukaja tukapata kadi nyekundu ambayo kidogo iturudisha nyuma kwenye plani, lakini tunashukuru Mungu tumeshinda.
Wapinzani wako uliwamudu sehemu gani hasa?
Wapinzani siwezi kusema niliwamudu, ila ni makosa madogo nao wamefanya, ndio maana tumpata goli. Ila wana timu nzuri. Wana timu nzuri, wamefanya kosa dogo tumpata goli. Ndio maana umeona hata mechi yenyewe imetoa goli moja kwa sababu zimekutana timu ambazo zote zinacheza, hamna aliyekuja kulinda. Wamefanya kosa moja tumelitumia, basi hamna lingine. Tunarudi kambini kujiandaa vizuri. Tunajua tuna mchezo mwingine mgumu zaidi ya huu, ila inshallah tunarudi kufanya mazoezi, tutajiandaa na mchezo unaofuata.